Lakini moja katika maadili ya jumla na muhimu sana katika utumishi wa umma na ambayo mara nyingi na hasa katika mazingira yetu ya Zanzibar tunayasahau sana, na wengine tunaona kama ni sifa pia kutokushikamana nayo maadili haya, nayo ni maadili yanahusiana na political patronage, political affiliation, manifestation kwa uwazi katika kazi. Hii ni dhambi kubwa katika utumishi wa umma, kwa sababu kwenye utumishi wa umma mnaowahudumia wananchi kwanza ni wachache sana. Hivi vyama vyote zogo lote lilionalo liliopo, lakini wanachama, watu waliokuwa ni wanachama wa vyama vya siasa ni wachache mno. Asilimia kubwa ni watu ambao hawana vyama. Vyama vinakuja, choice inakuja wakati pengine wa uchaguzi tu, lakini hata kama mtu ana vyama, ugomvi wa vyama ubaki katika vyama vyao na majukwaa yao ya siasa. Lakini unapokuwa mtumishi wa umma ni dhambi, na ni dhambi kubwa kumanifest affiliation yako ya chama na utumishi wa umma, kwa sababu kinachotakiwa ni impartiality. Na hili kusema kweli, lazima tukubali kwamba ndio moja jambo lilotuharibia mno utumishi wa umma, tokea katika process ya uajiri mpaka katika process ya promotion mpaka katika process ya watu kufanya kazi. Ni wajibu wetu turudi katika mstari kwamba watumishi wa umma hawapaswi, ni dhambi, ni kosa kubwa la kimaadili kutumia political affiliation yao katika kutekeleza kazi zao. Kuwa na chama, garagara kwenye chama, oga kwenye chama, lala kwenye chama, lakini unapokuja kwenye kazi yako ni lazima ushabiki wako, ufurukutwa wako, uzalendo wako, uchochote ulionao uwache pembeni, uhudumie mtu kwa mujibu wa haki yake ya kuhudumiwa.